Mheshimiwa Esther Matiko atafuatiwa na Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Muda ni mchache sana, lakini napenda kuchangia kwenye wizara hii ya mifugo na uvuvi, wizara ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba Tanzania tumebarikiwa madini, ukiacha madini, maliasili na utalii, lakini kilimo, kwa maana kilimo chenyewe, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, natambua kabisa Rais wetu Mama Samia amewachagua mawaziri na waziri na naibu waziri strategically. Waziri anatoka kwenye jamii ya wafugaji na naibu waziri anatoka kwenye jamii ya uvuvi. Kwa tunatarajia kuona matokeo chanya, na dhamira ya dhati ya mama alipokuwa anatutupia bunge hapa limereflect kwenye bajeti ya mwaka huu ambapo ametenga kweli fedha maendeleo bilioni 99. Sasa kutenga ni kitu kimoja na utekelezaji ni kitu kingine. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa bajeti umekuwa ukisuasua. Mathalan mwaka 2016-17 bajeti tutenga bilioni lakini zienda asilimia 3.25. 2018-19 bilioni 4 lakini hakwenda chochote kile. Na 2018-19 ilienda asilimia 39 tu. Mheshimiwa Spika, bajeti ya maendeleo ikitekelezwa vizuri, ina maana wizara hii itaenda kufanya tafiti za kina kuweza kugundua fursa mbalimbali, kuweza kugundua mbegu mbadala mathalan kwa kuwa na ufugaji wa tija. Maana unajua Tanzania tuna ufugaji wa asili na huu wa lunch ambao nao unasuasua. Ufugaji wa asili wapo wale ambao hawalimi wanafuga tu, na wengine tunalima na kufuga, kwa maana agropastoral kama sisi hapo Wakurya tunafuga na kulima. Sasa tukiweza kugundua kwa kiwango kikubwa ambacho mifugo tulichonacho, lakini tija ni ndogo sana Mheshimiwa Spika, na ukafanya tafiti ya kina kuweza kugundua tatizo ni nini, tutaenda mbali. Ufugaji na uvuvi ni sekta ambayo ikiwekezwa kwa kina kabisa tutaenda kupata pato kubwa sana la taifa. Na hata ukiangalia mathalan bajeti ya mwaka jana tu tulitengea wizara hii bilioni 23, kwa maana mifugo bilioni 10, uvuvi bilioni 13. Umepeleka bilioni 11 tu. Lakini makusanyo Mheshimiwa Spika bilioni 51. Sasa mnakusanya bilioni 51, mnashindwa vipi kuwekeza bilioni 23 ili tija iongezeke maradufu? Lakini Mheshimiwa Spika, kama hata kamati ilivyoshauri kwamba wadau mbalimbali wanalalamika sera, sheria na kanuni zimepitwa na wakati, ifanyike review, twende na ufugaji wa kisasa. Sasa kama hata lunch ya taifa ambayo ni 5% ya uwekezaji katika mifugo tulionayo, nayo inasuasua. Yaani capacity ni ng'ombe 80,000 mpaka 90. Mpaka sasa hivi lunch yetu ya taifa hizi zina kulingana na takwimu zopo 12,600. Ni bora tufanye ugawaji mzuri wa ardhi, tutafute, tuvutie wawekezaji, tutoke kuwekeza kwa government iende kwenye sekta binafsi, wawekezaji waje wengi, ili sasa hata tuweze kupata na masoko. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye mazao ya mifugo, nyama tuna viwanda 25, lakini kapasiti yake ni kuweza kuchakata kilo 627,000, lakini sasa hivi wanafanya under capacity kilo 81,000 tu. Tatizo ni nini? Labda teknolojia imepitwa na wakati, labda kuna fakta nyingi, lakini tukiwekeza tukafanya tafiti tutagundua na tuweze kuwekeza kwa kina. Lakini Mheshimiwa Spika, hata tunapopeleka nje, yani tunapeleka tani 2,000, tunaingiza tani 2,000 toka nje, tuna export tani 2,000, tuna import tani 2,000, lakini tunazo export zinakuwa na bei ndogo kuliko zile ambazo tuna import sisi. What is this? Tuangalie ubora wa nyama zetu. Lakini hata ukija kwenye zao la ngozi, Mheshimiwa Spika, utaona ngozi zetu za kondoo, ng'ombe, mbuzi hazipati market huko nje, na sababu ni nyingi. Tumesema hata wanavyo kupigaji chapa, maeneo machinjio, makao yenyewe na kila kitu. Ni wakati hata wa kuwekeza kuhakikisha kwamba katika kila wilaya lao au majimbo anakuwa na machinjio ya kisasa kama ambayo umewekeza kule Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema awali, kwenye maziwa sasa ndio unaweza ukalia. Yaani hata nyewe mna dokumenti kwamba tuna maziwa, tunazalisha maziwa bilioni 2.7 kwa mwaka na target kufika bilioni 4, lakini uchakataji wa maziwa ambayo yanazalishwa ni 2%. Na mbaya zaidi kwa mfano mwaka 2019 serikali imetoa vibali 417 vya kuingiza maziwa kutoka nje, ambapo zitumika zaidi ya bilioni 22 na kitu. Hizi bilioni 22 na kitu zingetumika kuboresha viwanda vya Tanzania, Na kujenga viwanda vingine ili waweze kuchukua ya maziwa, tungeweza kutoa fedha nyingi kwa hao wafugaji na kutoa ajira nyingi hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mnada wa Magena kabla sijasahau. Pale Magena tuna mnada wa kimkakati ambao ng'ombe nyingi zinaenda Kenya kutoka mikoa ya Simiyu, Shinyanga, Mara. Na tukifanya mnada wa Magena pale tutapunguza wizi wa mifugo kutoka pale Tarime. Wewe ni mwenyeji pale Mheshimiwa Spika, unajua ng'ombe zinatoka Rorya, Serengeti kuja pale zinaenda Maabera Kenya. Lakini sasa hivi fedha zinaenda, ukiuza ng'ombe kule unachukua hela za Kenya kuleta Tanzania, kunabidi ubadilishe upate hela za Tanzania. Lakini ukipeleka ng'ombe umetoka Simiyu Mara kupeleka Kenya, ikifika jioni ng'ombe wa 700,000 utauza 300,000 sababu uko Kenya, ili uweze kurudi Tanzania. Tunapoteza fedha nyingi sana mapato. Tunaomba serikali ifungue ule mnada wa Magena kwa maslahi mapana ya uchumi wa wanatarime Mara na taifa kwa ujumla.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nitaandika kwa mchango wa maandishi, muda ni mchache sana. Asante sana.
Asante sana, asante.